Njoo kidogo shule. Hivi wazungu wanatuonaje sisi? Yaani unaona kama sisi hatuna akili. Emu aka kanyangara haka, emu njoo angalia. Njoo haka kanyangara haka kanyangara. Kanasaidia nini kwenye gari hapa? Yaani kama umeweka na kenyewe kanasababisha eti bei iongezeke. Ndio tunaona sisi hatuna akili. Sasa kanasaidia. Sika nyavu nyavu tu. Kwani mimi sika hata msingeweka haka singeweka hata mimi kasema mkanieleka kanyavu nyavu tu.
Tatizo ni kwamba wakati magari yanatengenezwa haukuwepo Mobimba, ila usijali, mimi ni mshikaji wako, nitakwambia hako ambako unakaita kanyangala ni kitu gani. Hiyo bwana kitaalamu inaitwa louver, zikiwa mbili tunasema louvers, na kazi yake ni kubwa sana na wala usichukulie poa hata kidogo. Karibu na unisikilize. Unajua jua ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yetu. Tutoke tunahitaji jua, maisha yaende tunahitaji jua, lakini jua pia likifika sehemu fulani hivi mambo yanakuwa sio mazuri, tunakuwa hatupo comfortable, si ndio? Sasa tukirudi wakati magari yanatengenezwa, mwanzo wakati magari yanatengenezwa yalikuwa hayafunikwi kabisa, yani magari yalikuwa yako wazi. Yalipoanza kutengenezwa magari ya kufunika, watu wakapata wazo kwamba jua likipiga sana ndani wakati gari imefunikwa na vioo kila kitu, hiyo vioo vitabasti. Yani jua likizidi sana joto mule ndani mambo yatakuwa si mazuri, gari itabasti. Hiyo ndo zikaanzishwa louvers sasa. Na louvers hazikuanza ndogo kama hivyo. Katika magari ya nyuma ilikuwa louver ni kubwa sana, unakuta nyuma kabisa kioo cha nyuma chote kule hakuna kioo, ni louver tu. Baadaye wakati magari yanazidi kwenda wakabadilisha aina tofauti tofauti, kila gari lazima iwe na louver. Unakuta wengine wameficha kwa pembeni, wengine wameweka style yoyote ile ambayo wao wanataka. Hiyo ambayo anaizungumzia Mobimba hapo, hiyo ni Land Cruiser Prado, hiyo ni 100 series ambapo wenyewe wameweka kwa nyuma huku, kushoto na kulia ziko hizo louvers. Na kuna baadhi ya magari ya kisasa zaidi unaweza kukuta hayana louver, na hii ni kwa sababu unakuta hiyo gari ina tinted fulani iko nyuma hivi, wameweka nyuma. Ile tinted wala usichukulie poa ukadhani ya kwamba ni tinted tu eti wameamua kukuwekea. Hapana, ile ni tinted ambayo wameiweka kutoka kiwandani kabisa, na ni tinted ambayo ipo katika vioo vya nyuma na inasaidia kupunguza kiwango cha jua kinachoingia ndani ili gari iendelee kupata haueni hata kama ikipigwa na jua kiasi gani, na hiyo inafanya kazi kama louver. Kwa hiyo kuna baadhi ya magari unaweza usikute sehemu yote ambayo iko wazi, lakini unakuta kuna tint imepigwa nyuma hivi. Lakini pia hata ukipiga tinted yako wewe full kabisa, inazuia kiwango fulani cha jua ambacho kinaingia kisiwe kingi sana ambacho kinaingia ndani ya gari. Nadhani mpaka hapo nitakuwa nimemjibu Mobimba na wengine wote ambao walikuwa wafahamu kuhusiana na hiko ambacho Mobimba amekiita kinyangala. Mimi ni ule mshikaji wako, naitwa Snashtz.